Sasa katika safari zako hizo hakikisha vile unafika mpaka kule Mgusu.
Naam. Sawa.
Kutaka kujua hali ya uchimbaji inakwendaje. Unajua kule kuna mashimo mengi na vitalu vingi, sio? Fuatilia, na kama mali zimeshapatikana unachukua haraka sana kuja nazo hapo ofisini. Kama umeshapata gold chukua njoo nazo huko ofisini baada ya kuziacha kule muda mwingi sana.
Ni kweli baba, na safari yangu ilikuwa ni ya kuelekea Mgusu.
Yeah.
Nimeanzia ofisini kwako hapa, lengo lilikuwa ni kwenda Mgusu kwa sababu ni kweli kuna wafanyakazi hatujapata taarifa zao.
Yeah.
Kwa hiyo safari yangu ni ya kuelekea kule ili nikajue nini kinaendelea.
Okay. Okay, itakuwa vizuri sana. Basi twende, tutaachana mbele kule.
Kwa hiyo sawa, haina shida. Lakini kama ulivyoona baba, kazi zinaendelea vizuri.
Yeah. Hizi kampuni za kwenu usiache hivi. Sasa unajua Johnson, usiache kufuatilia quotation ya gari yako nimekuagizia.
Naam baba.
Unajua nimekuagizia Range Rover Sports. Purposely kwa ajili yako wewe mwanangu, sio?
Nashukuru sana baba, nashukuru.
Mimi nawapendeni wanangu. Nataka mjue kwamba hii kampuni ya kwenu nyinyi. Mimi anytime Mungu atanichukua, lakini nataka kampuni iendelee kuwa na thamani na iwasaidieni kwa maisha yenu.
Nashukuru sana baba, lakini pia bado tunakuhitaji, usiseme hivyo.
Okay. Yeah, sana tuko pamoja. Kwa fuatilia kule ikipakiwa kwenye meli, ikifika bandarini Dar es Salaam na uende mwenyewe kaigomboe pale.
Tunakuhitaji.
Unajua hii fani ya gold, sio?
Ndio.
Ina thamani kubwa sana kwa Tanzania na inanufaisha mambo mengi sana.
Ni kweli.
That's why serikali inatupa majengo kama haya, bado ujenzi, umeona ujenzi unaendelea kule. Na juzi alikuwa hapa mkuu wa mkoa kuja kuangalia utekelezaji unakwendaje, na baada ya muda mchache tena akaja mkurugenzi wa halmashauri kutembelea hapo, kwa sababu wanaona ufanisi na manufaa ya hii dhahabu kuchimbwa hapa nchini na kutoka hapa Geita.
Ni kweli baba.
Yeah.
Kwanza mimi naweza nikasema kwamba unaweza ukawa unafanya kazi, wale uliopaswa kufanya nao kazi wakawa pengine walishapita au hawajazaliwa. Kwa nini nasema hivi? Utaona wazi kabisa mkuu wa mkoa wetu Engineer Robert Gabriel kwa kazi anayoifanya kushirikiana na Engineer Apolinari ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri, utaona vitu vyote hivi wanavifanya kwa upendo kwa sababu ya taifa lao. Na kingine naweza nikasema baba, nikushukuru wewe kwa sababu hukuamua kwenda kuanzisha ofisi hii sehemu nyingine, ukaona uanzie Geita ambapo ndio nyumbani.
Hapa hapa, yeah.
Wema uanzie nyumbani.
Yeah, na wazungu wanasema charity begins at home. Yeah, ndo hapo.
Nashukuru sana baba kwa sababu
Johnson, hebu njoo hapa.
Naam.
Mwanangu, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Sijui una nini. Maanake muda wote kuna mawazo, muda wote kuna mawazo. Kwa nini uko katika hali kama hiyo? Hufurahi hali ambayo nayo babako? Au hupendi utajiri ambao nao babako, si ndio? Eh?
Kwa hiyo baba, hivi wewe unaamini mali inaweza kumfanya mtu kuwa na furaha muda wote? Mali peke yake? Baba, nataka nikuhakikishie hili, sitoweza kuwa na furaha hata siku moja. Naanzaje kuwa na furaha baba?
Kaka Johnson, mbona sijaona sababu ya wewe kumjibu baba maneno makali kiasi hiki? Ama tayari umekwisha sahau kuwa huyu ni baba yetu?
Wewe unaamini baba yetu huyu?
Ndiyo, huyu ni mzazi wetu.
Alex, nyuma ya akili yako kuna kitu usichokijua. Tatizo lako sio kujua kitu usichokijua, ila hutaki kujua kitu usichokijua.
Oh, Johnson, hata sijui nianzie wapi. Nakosa hasa maneno mazuri ya kuongea.
Mwache mtoto. Kikubwa ni kujua nini chanzo cha tatizo. Kwa nini Johnson hana furaha ndani ya nyumba hii?
Ninachogundua ni kwamba humu ndani sasa kuna wababa wawili. So I'm warning you. Ongea na wanao, otherwise nitafanya kitu kibaya sana ambacho hamtakuja kusahau hata katika maisha yenu yote.
Hivi mbona ndani kila siku kunaendelea kuwa hivi?
Tujiulize mimi na wewe. Lakini tatizo ni baba yenu. Hataki kukaa na Johnson akajua tatizo ni nini. Ni kitu gani ambacho kinamfanya Johnson kukosa furaha ndani ya nyumba? Tukae na Johnson tujue anataka nini. Baba yuko tayari.
Lakini hili jambo ni la kwenda, linahitaji umakini wa hali ya juu, kwa sababu hauwezi kujua ukweli ukiendelea kutumia nguvu. Akili na busara inawezekana.
Johnson mwanangu, hivi ni lini utakuja kuwa na furaha na faraja na amani kwa kuishi na mimi babako? Eh?
Mpaka utakavyoniambia au utakavyonipa majibu ya maswali yangu.
Johnson, maswali yako hayana majibu, kwa sababu naona moja kwa moja vitu ambavyo nakufanyia wewe vya kukupenda ni moja kwa moja majibu tosha ya maswali yako mwanangu. Unataka nini kingine?
Baba, unajua inafikia hatua na kuwa siamini kama wewe ni baba yetu mzazi.
What?
Yes. Kwa nini baba? Kwa nini hutaki kuniambia ukweli? Wewe ni baba yetu mzazi kweli? Na katika maisha hapa duniani baba, hakuna mama wa kusingiziwa. Lakini kwa baba ni jambo la kawaida kabisa. Tumekuwa tukiona watoto wakiuzwa kwa baba ambao sio wazazi wao. Naamini kama ingekuwepo mama yetu ndio angeweza kutegulia kitendawili hiki, kama wewe ni baba yetu ama sio baba yetu.
Kwa hiyo ndio unajidanganya Johnson, sio? Sasa napasha nakwambia kitu kimoja tu. Hapa chini ya jua hutompata baba mwingine zaidi yangu. Na ndio maana naonyesheni mapenzi mazuri kati ya wewe na ndugu yako Alex. Unataka kingine kipi mwanangu? Ha?
Alafu baba, usiyafanye maisha yako kuwa kama baiskeli mpaka unyongwe ndio uende.
Unajua kuna jambo ambalo limejificha kati ya maisha yetu kwa ujumla, kati ya Johnson pamoja na baba. Johnson mambo yake amekuwa akibadilika siku hadi siku, kwa sababu jana, kama sio jana basi juzi, tulikuwa tumekaa nyumbani kikao cha familia kwa ujumla. Tulitaka kuzungumza, lakini alikuwa akimtolea baba maneno makali sana ambayo yalipelekea hata mimi kutaka kukeleka juu ya yale majibu, lakini hakuweza kufikia mwafaka, aliamua kuondoka zake.
Sasa hivi unashindwaje kukaa na ndugu yako mkazungumza mkayaweka sawa ya mambo eh?
Lakini kama mambo ya mambo ya hapo ofisini, si hiyo nafasi nipeni mimi naweza kafanya kuzungumza naye
Dickson, ukifanya hivyo tena utakuwa umekosea sana. Utamfanya Johnson akuondoe hata hapa kazini, kwa sababu hataki kabisa kuzungumzia jambo ambalo linamuhusu yeye kwa asilimia kubwa. Kitu cha kukusaidia, ukimuona hapa wewe mwangalie, msalimie, mfanye kuwa rafiki yako, lakini ukifuatilia mambo yake itakuwa ni hatari kwako. Tumfanye kuwa ni rafiki yetu tu, tumwache aendelee na mambo yake. Atatumiza akili kwa sababu haeleweki ni kipi anachokifikiria. Najua mambo yote atakuwa poa.
Haya bwana, mimi nakuelewa sana, lakini natamani kujua jua eh.
Haina noma, ipo siku utajua bana.
Okay,
Poa poa poa. Baba, kwani ni nini hasa kinachopelekea wewe na kaka Johnson msielewane?
Sikiza Alex. Johnson ni ndugu yako. Unaweza ukakaa ukaongea naye akakwambia nini kinafanya namna ile. Lakini tu mtahadharishe. Kama ataendelea na tabia yake hii ya kiburi, itabidi pembeni kwangu ahame. I don't need him here. Okay?
Baba, Sasa ukimfukuza kaka Johnson atakwenda.
Akaishi huko, sema kwa kidume. Ajiona na uwezo wote. Na shaka huyu anataka sana kuungana na vijana wale wa mitaani wale. Wanaitwa nani? Chokora. Nadhani ana hamu nao sana. Aende huko.
Baba Johnson, mimi sipendi hiyo kauli yako mume wangu. Huwezi ukawa unashindwa kukaa na mtoto ukaongea ukajua tatizo lake ni nini. Kila ukiongea na mtoto atoke aende, aende wapi?
But Mama Johnson, hakuna hata siku moja sikio likazidi kichwa. Hata kama Johnson anaonyesha ujeuri na kile kitu kama hicho, basi aende huko. Na wasiwasi Johnson atakuwa ameshaanza kuvuta. Kuna kitu kinaitwa mfalme wa miti, unajua? Bangi. Anavuta yule.
Baba, kaka Johnson hawezi kuvuta bangi hata siku moja. Ila tu mimi nitakaa naye chini na kuweza kuzungumza naye kujua tatizo ni nini.
Sawa, ongea naye tujue nini tatizo. Lakini mimi na wasiwasi huyu lazima atakuwa anavurugwa na vijana mitaani. Sasa mtoto gani ukisha kwa wazazi wake anakuwa katika hali kama hii?
Baba Johnson, wewe ndio baba mwenye familia hii. Wewe ndio kichwa cha familia. Huwezi kusema kwamba tuongee na mtoto wakati wewe baba upo. Kaa na mtoto, jua tatizo lake ni nini.
Kama upendi hiyo kauli, ongea na mwanao ajirekebishe. Kinyume cha hapo, hapa simuhitaji tena. Wewe ndio unafundisha wanakuwa na vichwa vikubwa, wanakuwa na viburi hapa. Shuba.
Sipendi mume wangu, mimi kauli yako hiyo siipendi.
Hebu pisha niondoke.
Sasa unakwenda wapi?
Mshaniharibia siku yangu tayari. Nakwenda kufanya shughuli nyingine. Ah, sogea.
Baba Johnson,
Pumbavu. Mtu mmoja anavuruga akili hapa kila siku, mtu mmoja Johnson siaenda na mambo yake mengine huko.
Mama, ili tayari limekwisha kuwa tatizo. Ila mimi nitakaa naye chini Johnson na kuzungumza naye tuweze kujua ni kipi ambacho kinachomfanya kuwa hivyo.
basi ongea naye kwa sababu kikao ndio hivi kimevurugika. Baba yenu ananyanyuka anaacha kikao. Nini kinaendelea? Sisi tunaelekea mjini.
Kanae ongee naye, yule kaka yako wewe.
Nitajitahidi kufanya hivyo.
Ndio maana nakupenda yeye.
Wenzetu sisi tunaenda mjini.
Basi sawa, mimi niwatakie tu safari njema.
Haya.
Nikuletee zawadi gani?
Yoyote tutakayobeba.
Leo zamu yangu mimi kuletea zawadi wewe.
Asante. Shukrani. Alafu leteni juice. Johnson. Karibu.
Asante.
Wewe Usna, nimekuagiza mimi, nimekwambia niletee hapa chai ya maziwa na kitumbua kimoja hapa. Au ongeza, lete vitumbua viwili hapa. Fanya chap chap hapa.
Baba, ofisini haupo, nimefika nyumbani pia haupo, namuuliza mama hajui umeenda wapi, napiga simu yako pia haipatikani. Shida ni nini baba?
Unanikatiza utamu wa chakula changu hapa. Nini tatizo? Mimi niko hapa nakula chakula kitamu na unajua kila siku kinikosa kokote kule. Niko pazia mbili kevu kwa mama Happy. I'm enjoying. What's wrong? Unataka nilao chakula kingine. Tizama, tizama chakula kilivyokuwa kizuri. Angalia samaki walivyokuwa wazuri. Angalia kuna maziwa mtindi, kuna juisi nzuri. Nikale wapi kwingine? Eh? Mimi sina matatizo mwanangu. Na wakati mtu unapokula unatakiwa ustarehe. Ndio maana nimefunga simu nisipate disturbance yote ile. But hapa na enjoy.
Asante. Hata chakula cha nyumbani hakifai baba, ni isipokuwa ni pazia mbili tu.
But Johnson, why can't you order your food here alafu ule uone? Fabian, ya kupasha uelewe kwamba Johnson ndo mtoto wangu mkubwa.
And to me ndo kila kitu. Yeye ndio tulikuwa asimamie miradi, asimamie kila kitu. Na unajua tena nishakosa kumwambia kwa sababu yeye anaweza kaondoka. Mali hizi nani atazihold, eh? Kwa hiyo jitahidi arudi katika hali yake ya kawaida. Jitahidi arudi normal. Eh? Ah.
Baba, mimi nimekuelewa. Ni kuahidi nitajitahidi sana. Japo matumaini ya kutaka kujua nini kina msibu yamekuwa ni hafifu sana.
Ai, kwani inakuwa vile? Mimi I'm worrying sije ka Johnson amelogwa. Anaweza kuwa amelogwa. Na kama tukuingia sana huko basi atakuwa huyu rafiki yako sasa ameanza kuvuta bangi. Lazima.
Hapana. Hapana baba. Mimi Johnson namfahamu vizuri sana. Namfahamu fika sana baba. Kuhusu bangi hilo nalikataa sana. Ninachohisi kuna kitu kitakuwa kinamsumbua.
Sasa hicho kitu ndo kinatakiwa kijulikane. Kwa sababu ukijua hicho kitu, rahisi kutafuta utatuzi na kumaliza kila kitu. Eh?
Yes. Labda nikuahidi tu baba. Nitalishughulikia hili jambo kwa umakini zaidi na nikuahidi hili jambo naomba niachie mimi.
Look here, Fabian. Nimekuita kuongea nawe huku faragha kwa sababu hichi ni kitu ni very important. Ni swala ambalo linahusu maisha ya kwangu na maisha ya mwanangu. Na as you know, I'm your boss. Lakini nimekuamini kwa sababu naona wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na Johnson. Now, let me tell you one thing. Kama utaweza kujitahidi Johnson akarudi katika kawaida, zawadi nitakupa huwezi kuitegemea hata siku moja. Okay?
Nashukuru sana.
Jitahidi.
Bwana Dickson, unajua wito alioniitia mzee kumbe ni issue ya familia yake. Awali nilijua ananiitia kuhusu mambo ya kikazi, si unajua tena. Na mzee mara nyingi hapendi kukaa hapa ofisini, kwa hiyo nikajua ni issue ya kikazi. Lakini safari hii imekuwa ni issue ya familia. Unajua mzee anampenda sana Johnson. Anampenda sana mtoto wake Johnson. Lakini kuna shida katika ile familia. Shida yenyewe mzee hajaigundua, wala Johnson mwenyewe hataki kumweleza mzee ana tatizo gani. Sasa mzee ameniomba kwa sababu mimi ni rafiki yake wa karibu Johnson. Wewe mwenyewe unajua. Ameniambia naomba ulishughulikie hili jambo. Tatua, kuna nini kinachomsibu Johnson? Kwa hiyo nimelibeba. Na isitoshe mzee kuna kitu ameniahidi. Ameniambia endapo nitakamilisha, ameniahidi zawadi nzuri sana. Donge nono.
Ha? Kazi tu ya Johnson kuzungumza na Johnson Domino.
Mimi awali nilikuwa nafikiri utani, lakini mpaka anaondoka mzee anasisitiza nitakachokupa hutotadhania. Kwa hiyo unaweza kukuta anabadilisha maisha sasa hivi.
Sasa ngoja mimi nikwambie. Sawa. Katika vitu ambavyo unatakiwa uwe serious navyo ni hili swala. Hili swala ndio linaweza likakutoa sehemu moja kuweka sehemu nyingine.
Nyingine.
Na nikwambie kitu kimoja, sawa? Ukifika hatua mzee kama amekuamini kiasi hicho, shughulika.
Sasa mimi nakazana, unajua na Oi, Brighton. Samahani. Hebu eka mezani kwa mzee. Unajua kitu ambacho mzee ameahidi, mimi nataka nikifanyie kazi. Nikifanyie kazi, utaona mabadiliko tu.
Na ninachotaka kukuambia ni nini? Kwanza lazima uamini kwamba mzee amekuamini sana. Kukupa tu nafasi ya kuongea na mwanae, amekuamini sana. Alafu unajua ni kazi nyepesi sana, kazi ndogo. Na mimi kama unavyojua, mimi kama ndugu yako, amini hili swala, niko nyuma yako, kwa sababu utakachokipata kile kikubwa, mimi najua mzee atakupa kitu kikubwa. Utanibegi hapo na mimi, si unajua? Sisi wazee wa kupokea vinavyomwagika.
Baba, jana kuna spray fulani hivi mama nilimwambia niletee, lakini hajaniletea mpaka sasa hivi.
Si umwambie mama yako?
Nilimwambia lakini baba ni hasa mimi namwambia hataki kuniletea, imebidi nikwambie wewe.
Ndio unatakiwa umwambie yeye tena. Kwa pengine hajakuwa na muda huo wa kununua labda.
Basi naomba uniletee.
Mimi nitakuletea wakati sifahamu.
Muuliza mama, muulize mama, maana mimi jana nilisikia tu harufu mama akapulizia, nikamwambia niletee, akasema haya nitakuletea, mpaka saa hizi hajaniletea.
Baba, naomba kuzungumza na wewe. Tamali, naomba utupishe.
Kaka Alex bana. Kwa hiyo siri gani ya kuongea na baba mimi nisijue?
Usipende kuishi kwa mazoea. Nenda jikoni kamsaidie mwenzio kupika.
Bwana mimi sitaki.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usitake kiwezekane kile unachokifikiria wewe kifanikiwe. Nenda jikoni kamsaidie mwenzio kuandaa chakula bana.
Sawa kaka. Mimi naenda, lakini sijapenda kabisa kuona uko umenuna, sijakuzoea ukiwa hivyo. Sijazoea.
Aya, nenda sasa.
Ndio umenuna hivyo. Basi tabasamu basi. Ndio tabasamu gani hilo? Baba umemwona mwanao?
Baba, samahani kwa maswali yangu kama nitakukela. Naomba kujua mama yetu yuko wapi.
Imekuwaje leo mpaka unakuja kuuliza swali kama hilo ambalo sikulitegemea hata siku moja kama unaweza kuniuliza? Imetokea wapi?
Nadhani nina haki baba kama mtoto kujua mama yetu alipo.
Una haki sawa. Kwa hiyo ndio umekaa na wewe mjinga mwenzako mkaanza kupeana mambo ya kipuzipuzi, umeona uje hapo uniletee mimi, si ndio?
Lengo langu sio hilo baba, lakini kama utakuwa umelichukulia hivyo sawa. Kikubwa ni kujua tu mama yangu alipo, inatosha.
Look here. Haya ambayo umeniuliza leo na mengine ya kijinga na kipumbavu kama haya, nataka leo ndio mwanzo na mwisho, sio kusikia hata siku moja swali kama haya. Kinyume cha hapo nitafukuza hapo nyumbani.
Baba, kutufukuza kila siku imekuwa ni silaha yako, na hii yote ni kwa sababu nataka tujue ukweli kuhusiana na mama yetu. Lakini kwa nini kila siku umekuwa balozi wa vikao visivyokuwa rasmi ndani ya nyumba kwa kuendelea kuuficha ukweli baba?
Nimekwambia tu kwamba kisha huo ndio mwanzo na mwisho wa swali kama haya. Fanya masia mtakwenda kuwa machokora mitano kama ilivyo mama yenu. Tutakuwa mambo mnaleta mambo ya kishenzi tu huko.
Ina maana sisi mama yetu ni chokola? Kwa nini baba ana maisha mazuri alafu mama anakuwa chokola? Mungu wangu.
Fabian,
Yes, boss.
karibu sana.
Asante sana. Nashukuru.
Kazi vipi?
Mungu anasaidia. Na nina imani mambo yanaenda vizuri zaidi. Kwa upande wako.
Ya, nashukuru Mungu, hivyo hivyo tunayasukuma. Ofisi yako vipi? Iko vizuri?
Ofisi yangu mpaka sasa iko vizuri. Naendelea vizuri na oda zote ziko safi.
Wow, vizuri sana.
Yes.
Naona leo umeamua kunitembelea.
Kuna jambo moja nilihitaji nikushirikishe. Kama rafiki yangu wa karibu sana. Unajua Johnson, mbali na urafiki wetu, hata mzee wako ambaye ni bosi wetu sisi amekuwa kama mshauri wangu. Kuna jambo moja aliomba nimsaidie kufanya, nikaona sina budi kukubaliana nalo. Ni kuhusu wewe Johnson. Johnson, kwa nini usimuulize ukweli mzee kuhusiana na kitu ambacho kinakusibu?
Fabian, Fabian, Fabian. Inaonekana mzee huwa anakuambia mambo mengi sana ya ofisi ya familia, ofisi, anakupanga siri nyingi sana.
Hapana, kama nilivyokuambia hapo awali, mzee ni mshauri kwangu. Kwa hiyo hata ninapotokea jambo kwake pia ananishirikisha pia. Kwa sio mbaya, nafikiri kwa kushauri pia ni jambo zuri.
Sawa. Sasa Fabian, naamini wakati unakuja kuomba kazi katika kampuni hii, 100% uliomba kazi hii unayoifanya sasa hivi.
Bila shaka.
Sasa sijui umeweza vipi kuingilia kwenye masuala ya kunishauri juu ya familia yangu wewe.
Johnson.
Sikiliza Fabian, nisikilize. Matatizo ya familia yangu nayajua mimi. Matatizo ya familia yangu nitayamaliza mimi kifamilia.
Lakini Johnson, mimi kukushauri kama rafiki yako ni
Listen Fabian, nakuheshimu sana kama rafiki yangu, nakupenda sana kama rafiki yangu. Jambo juu ya familia yangu naomba uliache kama lilivyo. Unanipata vizuri? Kwa sababu naamini hata kwenye familia yako pia kuna matatizo. Ungeanza na familia yako ukayamaliza matatizo yaliyopo kwako, halafu ukaja kunishauri mimi. Unaweza vipi kuja kunishauri nivae kitopu ihali wewe uko uchi?
Johnson, masuala ya familia yangu ni masuala yangu. Na kuhusu mdogo wangu nishakwambia mara nyingi, yule ni kiwete. Mimi sifikiri kama kiwete anaweza kusoma. Sifikiri kama kiwete anaweza kumpa hizo haki ambazo wewe mara zote unaniambia.
Nataka nikwambie jambo hili, laiti usingekuwa rafiki yangu, huenda ingekupa shida sana hata kazini, pengine ingepelekea hata kuondoka kazini. Shughulikia yale matatizo ya kifamilia yako, alafu njoo unishauri, nione mfano kutoka kwako kwamba umemaliza matatizo kwako, njoo unishauri. Kitu kingine, tuachane na hilo swala la familia, nikushauri tu kitu kimoja. Nahitaji sana kuona yule mdogo wako akienda shule.
Fabian, vipi kuhusu swala lako, mambo yanaendeleaje?
Kama nilivyokuwa nimekueleza awali na kama nilivyokuwa nimekushirikisha, nimejaribu sana kuzungumza na Johnson hili jambo. Mbali na kwamba mzee aliniahidi dongi nono, lakini nimeshindwa kabisa kufikia hatima. Hataki kabisa kusikia nikizungumzia habari ya familia yake.
Yaani kiukweli umenishangaza. Alafu ninavyokuona wewe una ndoto za kuwa maskini. Yaani ulivyo tu. Hivi mzee pamoja na kila kitu alichonacho bado amekuahidi kukupa vitu vizuri. Bado unafanya uzembe namna hiyo rafiki yangu.
I wish yani ungefahamu furaha ambayo niko nayo. Mzee kaniahidi kitu kizuri, lakini shida ni kuhatarisha urafiki wangu mimi na Johnson.
Shida ya wasomi wa siku hizi mmekalia I wish, I wish, I wish, umaskini unakuijia wewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Habari za wewe, urafiki wako na Johnson, urafiki wako na nani kwenye swala kama hili, weka mbali. Mzee ana kila kitu hapa mjini, ana magari, ana majumba, ana kila kitu. Sasa mzee kakuahidi kitu kizuri, unaanza kuleta mbwembwe, si ndio?
Sio mbaya. Mimi naomba niendelee, lakini unamjua Johnson, unamjua vizuri. Acha ni kuahidi niendelee kulifikiria.
Umenipa mawazo sana. Yaani nimepata muda wa kufikiria sana, nahisi kabisa kwamba hivi kuna umaskini unakufuatilia, lakini jipe moyo.
Nimewaiteni hapo kwa ajili ya kikao kifupi tu, lakini kubwa ni kwamba nimegundua utendaji wa kampuni umepungua ni kiasi ya kuonekana kwamba ufanisi hasa wa biashara umekuwa umeshuka sana. Johnson, wewe ndio manager, nataka kujua nini tatizo na nini kinafanya hali kuwa namna hii.
Lakini baba, mimi mbona kila kitu naona kinaenda vizuri, kinaenda sawa kabisa. Sasa sijajua kuna shida gani.
Kaka Johnson, kiukweli una kila sababu ya kubadilika, lakini unatakiwa uondokane na dimbwi la mawazo uliokuwepo nalo kwa sasa, ili ubadilike na kurudi kwenye hali yako ya zamani.
Look here Johnson. Hata hali halisi ya matumizi ya pesa kiukweli imekuwa sio nzuri. Nagundua matumizi mengi yanatoka for nothing, vitu vya maana vyote havishughulikiwi, na kwa mtu pesa inatoka. Jitahidi kuangalia bwana. Wewe ndio mdhibiti mkuu wa pesa. Sasa kama wewe mwenyewe unakuwa una misuse pesa kiasi hicho, tutakwenda wapi mwanangu?
Lakini baba, mimi sina starehe yoyote, na sio kwamba kuna mahali pesa naipeleka. Starehe yangu mimi baba ni kusaidia kina mama wanaoteseka na watoto mitaani. Unajua baba, kina mama wanapata shida kweli baba, na ninapokutana nao baba najisikia vibaya sana, na ndio maana nimekuwa nikitumia pesa kidogo tu na sio pesa nyingi baba.
Unasaidia wale watu unafahamu wewe? Eh? Unafahamu? Na nani anakuambia usaidie watu kama hao?
Tafadhali sitaki kusikia tena swala kama hilo, kama kuna watu wanasaidiwa mitaani. Wache waende, kuna vituo vingi vya kusaidia watoto mpaka wewe ndio ukasaidie. Mimi sipendi kutoa matumizi kama hayo.
Johnson, tukiwa nje na majukumu ya kazi, wewe ni kaka yangu mimi. Lakini nitaka nikupatie ushahidi mojawapo wa majukumu ambayo atakuwa yatekeleza, ambayo imekuwa wakati mwingine yanakuwa yananizidi umri na kuweza kushindwa kuyafanya. Sababu hii kidogo inazidi kuwa changamoto na kuweza kufanya kampuni inaweza kuyumba. Kiukweli imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unaona mambo yanavyokuwa yanaenda.
Anyway, baba, mimi nafanya kazi kwenye kampuni na unanilipa mshahara. Basi naomba pesa yote itakayopotea kwenye kampuni naomba nikate kwenye mshahara wangu.
Johnson, bado unaongea mambo ya kijinga ya kipumbavu. Wewe unatoka nje unamwona huyu baba nisaidie, umempa hela. Hivyo wapi unaorodhesha hiyo mpaka tukate wewe? Na sasa ngoja niseme elekezi moja tu. Kwa from now onward sitaki matumizi mabaya ya pesa. Nataka kuwa na uangalizi wa hali ya juu, kuwe na nidhamu. Money discipline ni kitu muhimu sana katika kampuni kama hii. Sio tunafanya mchezo mchezo tu.
Lakini baba, hiyo furaha ya kufanya kazi mimi naitoa wapi? Nishindwe kuwasaidia kina mama wanaoteseka mtaani. Mimi sina mama, mama yangu yuko wapi? Hiyo furaha unayosema umetutengenezea maisha mazuri ndiyo, lakini bila mama napataje furaha baba? Alafu nawasaidia kina mama, unaniambia kwamba ni upumbavu. Siwezi kuendelea kufanya kazi kwa furaha baba kama unavyosema. Hiyo furaha naitoa wapi? Msogee huko na wewe. Babu.
Shuba mate. Muona kaka, muona kaka. Eh? Mimi nikiambia navuta bangi mnabisha, kama sio bangi nini?
Baba, unajua Johnson hii ndio hali yake ya kila siku ambayo yuko nayo nyumbani. Na ameshindwa kuweza kujizuia mpaka na kazini inakuwa hivi. Kiukweli kama itaendelea hivi hali itakuzidi kuwa mbaya mbaya kila siku na ofisini itakuwa inaleta shida kiukweli.
Kana nenda kaendelee na kazi, nitajua mimi nitafanya nini.
Sawa.
Okay.